Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu kataa kwa nguvu zako zote. Vitu vitatu kataa kwa nguvu zako zote. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ukatae kwa nguvu zako zote ni hili: kuangalia zaidi maamuzi unayotaka kufanya badala ya matokeo yake. Kabla ya kufanya maamuzi yoyote katika maisha yako, angalia sana na kwa umakini mkubwa matokeo ya maamuzi unayotaka kufanya. Matokeo ya maamuzi unayotaka kufanya ni muhimu sana kuliko tendo la maamuzi. Vilio vingi sana unavyovisikia sasa vimetokana na maamuzi yaliyofanywa na mfanya maamuzi akutulia kuangalia matokeo ya maamuzi anayofanya. Ukiangalia matokeo ya maamuzi unayofanya yatakusaidia sana kwamba ufanye hayo maamuzi au usifanye. Kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 30:15, Biblia inasema hivi: angalieni, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mauti, uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hiyo mbele yako kuna mauti, kuna uzima. Kwa hiyo maamuzi yoyote utakayofanya yana mauti, yana uzima. Kwa hiyo ukianza kutafakari matokeo ya maamuzi unayofanya, yanakusaidia kuona ni mauti au ni uzima. Usifanye haraka, utaingia kwenye mauti na maisha yako yatakuwa kilio. Sio kwa siku mbili au siku tatu, gharama yake ni kubwa kutoka kwenye mauti. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 12:16-17, Biblia inasema hivi: jihadharini ili miongoni mwenu pasiwe na mtu mwasherati au mtu asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa mlo mmoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Sasa huyu ni Esau, alifanya maamuzi kwa sababu ya mazingira aliyokuwa nayo, akaudharau uzaliwa wake wa kwanza kwa mlo wa siku moja. Mlo wa siku moja ukaribu maisha yake yote. Esau engetulia akaangalia maamuzi anayoyafanya, matokeo yake yanakuwaje, asingefanya maamuzi hayo. Hata leo kwenye maisha yako usikubali kufanya maamuzi yoyote bila kwanza kuona matokeo yake yatakuwaje. Unahitaji hekima ya Mungu ikusaidie. Hata kama kuna hali fulani na kusukuma, usikubali kama haujaona matokeo ya hicho unachotaka kuamua. Vinginevyo utatengeneza kilio cha muda mrefu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa nguvu zako zote Jizoeshe kuingia gharama ya kutaka kujua matokeo ya maamuzi unayoyafanya ili kuokoa maisha yako na uzao wako. La pili ni hili: hatima ya mtu ni matokeo ya muda. Ukipoteza muda katika maisha, umepoteza hatima ya maisha yako. Kwa hiyo siku zote pambana kukataa kupoteza muda katika maisha yako. Ukipoteza vitu katika maisha na umelinda muda wako usiibiwe au kutumika vibaya, vitu ulivyopoteza katika maisha vinaweza kurudi. Kile kitabu cha Yoeli 2:25 Biblia inasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Kwa hiyo Mungu anaweza akakurejesha hivyo vitu, na Mungu anakurejeshea kwa kukupa muda. Pasipo muda hakuna chochote kilichofanyika. Muda. Ayubu 42:10. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Sasa Ayubu alipoteza kila kitu, lakini hakupoteza muda. Hakupoteza muda. Na kwa sababu hakupoteza muda, pamoja na watoto walipotea, mifugo ilipotea, watenda kazi walipotea, lakini hakupoteza muda. Maanake hakupoteza mahusiano yake na Mungu. Mungu akamrejeshea vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyopotea. Kwa hiyo katika maisha yako usiogope kupoteza vitu, ogopa kupoteza muda ambao Mungu amekupa. Kubali kuachilia vitu, usikubali kupoteza muda. Kama kuna jambo ambalo linataka kukuchelewesha, maanake linataka kuiba muda wako, usikubali. Watu wamekukosea, watu wamekuumiza, waachilie. Kuwang'ang'ania maanake unapoteza muda. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Pambana utakavyopambana, usipoteze muda. Ukipoteza muda, umepoteza hatima ya maisha yako. Ukipoteza vitu, vinaweza vikarejea. Usisahau katika maisha yako. La tatu, ambalo katika maisha yako pambana uwezavyo, kataa kwa nguvu zako zote, ni hili: kutokukubali ubaya. Jifunze kukubali ubaya. Watu wengi hawapendi kukubali ubaya unaouona. Ukikubali ubaya unaouona kwenye maisha yako, ni rahisi sana Mungu kukufanyia njia. Unapokataa ubaya unaouona, sio rahisi Mungu kukufanyia njia. Changamoto yoyote unaopitia katika maisha, ili uweze kuvuka, lazima ukubali na kusema, hii changamoto ninayopitia, niko kwa muda, mimi ni mgeni, sitakaa muda mrefu kwenye hii changamoto, nitatoka, nitatoka. Mungu anasema hivi, ujapopita kwenye maji mengi, ujapopita kwenye moto, mimi nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo unapokubali kupita kwenye moto, Unapokubali kupita kwenye maji mengi, manake unamruhusu Mungu aketi kwenye moyo wako. Maana moyo wako utakuwa na utulivu kwa sababu umekubali kupita kwenye moto, umekubali kupita kwenye maji mengi. Kwa hiyo Mungu atakufundisha, Mungu atakutengeneza, na Mungu atakuonyesha njia ikupasayo kupita. Utavuka salama. Kumbuka jambo hili, njia au mipango ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni mizuri sana. Ikisikika inafurahisha moyo, lakini usisahau process ya kufanya hiyo mipango au mawazo ya Mungu yawe ya halisi kwenye maisha ya mtu yana maumivu. Yaani kutimilika kwa mpango wa Mungu kwenye maisha ya mtu kuna maumivu. Sasa lazima ukubali maumivu, ndio ubaya wenyewe. Lazima ukubali. Unapokubali yale maumivu, wakati mwingine ni kama vile yanakuaibisha. Kwa namna nyingine hata kujitambulisha mbele ya watu unapata tabu, ni kama aibu. Lakini sio aibu. Mungu anakupitisha mahali ili uwe katika sura yake. Kwa hiyo unapofurahia zile njia za Mungu, wewe ndio unafanikiwa. Kwa hiyo siku zote unapopita kwenye jambo lolote, lipokee kwa furaha. Sema, niko kwa muda katika jambo hili, niko kwa muda, sintakaa muda mrefu, nitatoka. Kama ni binti au hujaolewa, usisikitike wala usiumie. Sema, niko katika jambo hili kwa muda, nitatoka, maana Mungu atanifanyia njia, nitatoka, nitatoka. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unapokiri na kupokea, unamtengenezea Mungu wivu mkubwa wa kuhakikisha anatimiza mpango aliokuwa nao juu ya maisha yako. Kwa hiyo jifunze kupokea ubaya kwenye maisha yako na utamwona Mungu akikuvusha. Maumivu yoyote yanapoisha yanatengeneza furaha kubwa na kumbukumbu kubwa. Manake mahusiano yako na Mungu hayawezi kutenganishwa na kitu chochote, kwa sababu ya ule ubaya ambao wewe ulikuwa unauona, utauita uzuri ukishavuka. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.